Yesu, hii ni Dondoo Michezoni, 9 kamili mpaka 9 dakika 10 ndipo ambako unaipata ndani ya Rabbi TV. Adolf Matuta niko na Said bin Said mzee wa madevu. Hii leo tunakwenda kuzungumza kuhusiana na Mohamed Dewji Mo pamoja na Try Again baada ya wao Try Again kuandika barua ya kujiuzulu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Mohamed Dewji Mo akizungumza kuhusiana kwa namna gani ambavyo anarudi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na kuineemesha Simba katika maeneo tofauti tofauti, huku akifanya usajili wa kutisha kweli kweli kuhakikisha mnyama Simba anakwenda kutetea heshima yake ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ikiwa ni klabu ya saba barani Afrika kwa ubora, anataka kuendelea ku maintain ubora huu. Je, Mohamed Dewji Mo kwa kile ambacho amekizungumza, je, anakwenda kukitimiza au ni maneno tu ambayo pengine anakwenda kuwakosha mashabiki wa Simba na wanachama ambao kwa hivi sasa mioyo yao imekata tamaa kabisa, wamekuwa wamepoteza ubingwa mara tatu au misimu mitatu mfululizo ndani ya wapinzani wao wa jadi, na wazungumzia Dar es Salaam Young Africans. Said bin Said, mtazamo wake nini ambacho anakwenda kukizungumza na Mohamed Dewji Mo kwa kile ambacho amekizungumza hiyo jana katika clip ambayo ameiachia katika page yake ya Instagram. Said, mambo vipi?
Mimi niko vizuri kama kawa.
Kama kao. Bwana Mohamed Dewji Mo ameamua kwenda kuwapoza machungu wana Simba Sports Club. Je, kile ambacho amekizungumza pengine amekizungumza kwa sababu ya kupoza ile vuguvugu ambalo lipo, au pengine ndo anamaanisha kweli kweli anarejea ndani ya kikosi cha Simba na kufanya makubwa ndani ya kikosi hicho?
Nafikiri ni mpaka tajiri kuongea, maanake pia inaweza kawa ni faraja kwa mashabiki wa Simba. Mashabiki wanahitaji furaha kwenye timu yao. Furaha inakujaje? Maanake timu kufanya vizuri, lakini timu kufanya vizuri kwanza tunaanza kwenye uongozi, kwa sababu timu kufanya vibaya kwa msimu huu, uongozi kidogo ulikuwa na mushkeli. Kulikuwa na mgongano hapa na pale ambao ulikuwa unatoka mpaka nje kiasi kwamba timu ikawa haifanyi vizuri, lakini kama uongozi utakaa vizuri na kuelewana na imani, timu inaweza kukaa vizuri na kufanya usajili ulionyoka, kwa sababu hivi sasa tupo kwenye kipindi cha usajili. Kwa hiyo kama kutakuwa na mgongano, maana yake usajili unaweza ukawa sio mzuri kuelekea kwa msimu unaokuja. Lakini kwa maneno ambayo amezungumza Mohamed Dewji, yawezekana pia ukarudisha morali kwa mashabiki kutamba mtaani, lakini pia yawezekana pia maneno yake wakakaa chini viongozi kuona kwa namna gani wanasuka kikosi chao cha Simba, lakini pia wao wenyewe ndani wajitathmini na kuweza kutoka na kauli moja kwamba si kila mtu na kauli yake, kwa sababu kitu ambacho kinakuja kinakuwa na sio kizuri kwenye uongozi kukinzana kila muda, kwa sababu kukinzana kupo, kwa sababu kila mtu anakuwa na mawazo yake, sio?
Ndio. Yes.
Lakini mawazo yawe ya kujenga na sio kubomoa, kwa sababu mkiwa na mawazo tofauti tofauti ni ya kujenga, sio kubomoa, kila kitu kinakuwa sawa. Lakini huyu kasema hiki, mnakuja mwisho wa siku mnapishana, mambo yanakuwa mengi, mwisho wa siku hali inakuwa mbaya. Ndo kama hivyo unaona mashabiki wanalalamika timu inafanya vibaya, lakini pia hata wachezaji pia wanalalamika kwa uongozi sio bora, na ndio maana timu inafanya vibaya uwanjani. Lakini kwa maneno ya Mohamed Dewji yawezekana sasa wakakaa chini na nimemsikia akisema kuwa ataunda tena bodi ile ya kurugenzi.
Ya wakurugenzi.
Kwa hiyo na imani anaweza kaunda bodi upya, lakini pia akimuomba Salim Try Again kubaki, na imani yawezekana Simba ikaja kukaa vizuri na wajumbe wa bodi upande wa mwekezaji, lakini pia kwa upande wa wanachama wanaweza wakakaa vizuri wakaelewana na kila kitu kikakaa sawa.
Wanachama. Miaka mitatu mfululizo mnyama anapoteza ubingwa mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Huoni kana kwamba kulikuwa kuna haja ya Mo kuchukua maamuzi mapema zaidi kabla ya hivi vitu kuharibika, au Mo amesubiri mpaka hili vuguvugu lianze na ndio maana achukue maamuzi kama haya ambayo kwa hivi sasa ameweza kuyachukua? Alikuwa haoni kufanya mapema zaidi?
Unajua Mohamed Dewji kitu ambacho amekifanya hivi sasa namuelewa. Unajua kuna kipindi mtu unachoka, kuna kipindi mpaka alikuwa na tweet kwenye peji zake anasema kuwa sasa nitachoka kwa sababu mfumo wa mabadiliko Simba bado unaenda kama wenyewe wanakwambia hatua za kinyonga kidogo kidogo.
Peji zake, yes. Yes.
Sasa haoni mafanikio katika swala hilo la mabadiliko kwenye katiba ya Simba na kuweza kupewa asilimia zake hizo za hisa asilimia 49, lakini anaona kama anatoa pesa tu, lakini swala zima la kuwepo kwenye hisa, kuchukua hisa hakuna.
Yes. 49.
Kwa ndio maana unaona kuna kipindi alikuwa ni kama amekata tamaa kuendelea kubaki Simba. Kwa hiyo ile issue nafikiri viongozi wangekaa chini wangejadiliana, kwa sababu tajiri anaonekana kama tayari kuna kitu anakiona kiko sawa, lazima mambo yaende ili aweze kuingiza mzigo, kwa sababu kila siku tulikuwa tunapiga kelele bilioni 20 ziko wapi?
Yes.
Bilioni 20 mtu huwezi kuingiza wakati hujapewa hisa asilimia 49.
49.
Kwa hiyo Na imani yawezekana kama mchakato wa mabadiliko ungeenda kidogo kwa haraka, yawezekana Mohamed Dewji angetoa hizo bilioni 20 kwenye akaunti ya Simba na mambo yangeenda sawa, lakini anaona mambo kama haendi sawa. Na hata ukimwangalia anavyozungumza, anasema baada ya kuwateua kwenye bodi la kurugenzi upande wake wajumbe, kitu ambacho ataenda kukifanya kwa haraka ni hatua ya mabadiliko ndani ya Simba.
Yes, wale wajumbe.
Mabadiliko kivipi? Lazima katiba ibadilishwe, apewe 49% za kwake ambazo atatia bilioni 20 kwenye akaunti ya Simba na mambo ya kila kitu kienda vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naamini kama atachagua bodi ya wakurugenzi vizuri na wakakaa chini wakaenda kwenye hatua ya mabadiliko hiyo, na Mo akaingiza bilioni 20, na imani kila kitu kitakuwa sawa na Mo atakuwa na moyo sasa kuendelea kuitumikia Simba. Lakini kwa hii kinachoendelea, kwa sababu ile ni biashara Matuta, mtu ana invest pesa zake kwa ajili ya kupata kitu.
Ya kabisa. Kabisa.
Sasa unaenda una invest pesa, lakini kile unachokihitaji ndani ya klabu hukipati. Unategemea nini? Lazima ukate tamaa. Tajiri yoyote anapoenda kuwekeza lazima mikataba ikae sawa. Sasa yeye ameenda anawekeza, anasubiria hisa 49% anaona hazipati. Kila akisikilizia labda mabadiliko yatakuja yatatokea, lakini vile vile hayatokei.
Yes.
Kwa mwisho wa siku unaona tajiri kuna kipindi alikata tamaa, tukaona kuna bonus zilikuwa zitoki, lakini vile vile vikao vilikuwa viishi kwa wachezaji na viongozi kuona kuna kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya uwanja, kwa sababu timu ilikuwa ifanyi vizuri.
Kabisa.
Kwa na imani kama kila kitu kitakaa sawa na Mo atapewa hizo 49%, kila kitu kitakuwa fresh, na imani Mo atakuwa na moyo wa kuendelea kubaki Simba, lakini pia ataendelea kuinvest pesa yake kwa ajili ya kusajili wachezaji wazuri na Simba kufanya vizuri kwenye kiwanja.
Ukitazama Saidi Mohamed Dewji Mo baada ya kuzungumza akasema atakwenda kusajili wachezaji wenye viwango na ubora ili kuhakikisha lile biliani ambalo pengine wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa amelizoea linakwenda kurejea. Hauoni kana kwamba pengine amechelewa sana kufanya hiki ambacho pengine yeye anazungumza kwamba wachezaji wenye ubora, kwa maana ya kwamba hapo awali alikuwa hatoi pesa za usajili ambao pengine wachezaji bora wakasajiliwa, mpaka ambao wanasajiliwa pengine kwa hivi sasa hawana majina makubwa, lakini pia uwezo wao kuchezea Simba imeonekana kama mdogo hivi.
Ukiangalia Matuta, nimekwambia hapo kwamba Mo kuna kipindi alikuwa anatoa pesa.
Yes.
Unaona Simba katika takriban misimu minne wanafanya vizuri, lakini kufanya kwao vizuri alikuwa bado hajaingiziwa zile hisa 49%, mpaka baadaye akaja kukata tamaa.
Yeah.
Kwa hiyo akaona ni bora kwanza kukaa pembeni kidogo kuona timu inajiendesha vipi. Umeona amekaa pembeni, umeona misimu mitatu hali ilivyokuwa. Hali ilikuwa mbaya kwenye usajili. Unaona Simba siku zote imekuwa ni kama kamari. Yes, usajili wa Bongo ni kama kamari. Kuna kipindi unaweza ukasajili mchezaji asiingie kwenye mfumo moja kwa moja.
Yeah, kabisa. Kwenye mfumo. Yeah.
Katika chaji 10 unaweza kupata watano watatu. Kwa hiyo na imani kama atarudi tena na atakuwa na moyo wa kuendelea kutoa pesa Simba, lakini pia mfumo wa mabadiliko ukakaa vizuri, mimi na imani Simba itarudi kwenye makali yake yale ambayo ameyapoteza kwa misimu minne mfululizo nyuma, kuchukua ubingwa, lakini pia kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Kabisa.
Lakini pia Matuta, hii ni kama kidogo Uswahili, kwa sababu kama unakumbuka Mo alikuwa na tweet kwamba asikudanganye mtu, usajili nilioufanya nimeufanya mimi. Kuna kipindi kama neno kidogo
Yanakinzana na ukweli yani.
yanakizana. Yes, yani yes, alikuwa atoi pesa sasa hivi wala hii yani kidogo yes, kidogo anapiga pesa haya, lakini naamini yawezekana hiki kila kitu.
Yeah. Maana usajili natoa pesa na nini? Kwa maana yake inaonekana kama watu walikuwa wanapiga pesa hivi.
Unajua kuna kipindi mambo yanatokea mengi sana kwenye klabu.
Yeah.
Kuna upigwaji vile vile. Mo nafikiri alisi kama anapigwa, na imani hivi sasa kama atasimama mwenyewe kwenye swala zima la usajili, na hata Try Again alivyozungumza jana, anasema anatamani kuona Mohamed Dewji anakaa kwenye ile nyazifa ili asimamie mwenyewe kwenye usajili, kwa sababu usajili huu ambao umepita nafikiri alisimamia Try Again, ambapo alifanya vibaya kwa kiasi yake, lakini na imani kama atasimama mwenyewe Mohamed Dewji, basi yawezekana Simba msimu unaokuja ikawa bora, lakini mchakato wa mabadiliko ufanyike haraka ili Mo aweze kuingiza bilioni 20 kwa ajili pia kupata moyo kuendelea kuitumikia Simba.
Yeah, sure. Yeah. Yeah, sure. Yeah, kabisa, kabisa.
Lakini kadri anavyozidi kuinvest pesa yake alafu Isa hakuna matokeo, Isa tena apewi kidogo, kwa tajiri yote lazima kuwe na mkanganyiko.
Hakuna matokeo. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Said bin Said anamaliza kuhusiana na Mohamed Dewji Mo kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akizungumza mengi kweli kweli kuhusiana na kwa namna gani ambavyo anaweza kuweka fedha na Simba Sports Club ikarejea kwenye makali yale ambayo tumezoea kuyaona barani Afrika, kwa namna gani ambavyo pengine ataleta wachezaji wenye ubora, usajili ulio bora, wale ambao tunasema Watakwenda kumsaidia katika bodi ya wakurugenzi, wale wajumbe ambao yeye atakwenda kuwateua watakuwa kwa namna gani? Tusubiri na kuona nini ambacho kitakwenda kutokea ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi ni Adolf Mtoto Matuta ndani ya Rabbi TV, na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha dondoo michezoni.